Salimiana na balozi wa Uingereza nchini Tanzania Mheshimiwa David Concar hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena, na hii ni baada ya kumaliza mazoezi.
Been here 3 years. I talk a lot to my colleagues about Simba, also Yanga, and really, really hoping you can get through on the Champions League this year.
Thank you.
Yeah, Thank you so much.
Thank you, sir. Welcome.
Thank you. Thank you.
So waandishi, naomba mtupe muda kidogo ili so jamani,
And he scores goals. Yeah.
Yeah. Jamani, mbele yenu yupo Mheshimiwa Balozi wa Uingereza amekuja kututembelea, lakini haya ni matokeo ya hatua kubwa ambayo nyinyi mnaipiga, na sio tu Tanzania, maanake sasa hata dunia pia inawatambua. Kwa kweli ni jambo ambalo kwanza tumpigie makofi yeye, lakini na sisi wote kwa pamoja jamani. Kwa leo aliona ni muhimu kuja kututembelea ofisini, tulianzia pale na amekuja pia kuona mazoezi yenu. Tumeongea naye mambo mengi sana, maendeleo ya soka ya vijana, lakini maendeleo ya timu yetu ya wakubwa kwenye upande wa kubadilishana ujuzi na kuongeza ubora wa timu yetu. Na hili najirudia tena kwamba inatokana na juhudi yenu kubwa mnayoifanya. Mmecheza vizuri kwenye AFL, lakini pia Jumapili anasema pia atakuwepo kwenye mechi yetu kubwa. Kwa mkiwa mnacheza, na kimsingi huyu anaipenda sana Simba. Na hili liko wazi, kwa ni jambo zuri sana. Saido, unaweza ka translate kidogo alafu then kwa Kifaransa, then tumruhusu balozi pia azungumze na sisi, then uta translate. Karibu.
Avant de tout présenter monsieur l'ambassadeur désigné.
Your Highness.
Okay. Well, asanteni sana. Thank you. Nimefurahi sana kuja hapa leo kutembelea klabu ya Simba, Simba Sports Club. Lakini Kiswahili changu sio kizuri sana, so I will speak in English. I'm sorry. I do not have your wonderful linguistic skills. But I am very privileged, feel very privileged to be here at such an exciting time for a growing, important African club. These days are important for the growth of Africa, and within that, the growth of African football within world football, I think, is exciting, important, and we should all be supporting it in different ways. And this club, Simba Sports Club, is one of the leading African clubs, one of the clubs that more and more people are talking about and getting to know outside of Africa. So there is a huge opportunity to win for Simba Sports Club here, but also in doing that, to advertise and promote African football to the rest of the world. So I wish you every success this season. I have to be impartial. I will be visiting Yanga, the big rivals. I will say the same to them. I think if both clubs do really, really well in the regional contests, that is good for Tanzania, but good for African football, and we should all of us get behind that. So thank you very much for allowing me to see your training session this morning and spend a few minutes with you. Asanteni sana. Thank you.
Mheshimiwa Balozi kwanza amefurahi kufika hapa na ameeleza kwamba huu ni muda ambao mpira wa Afrika unakuwa kwa kasi kubwa sana. Kwa kutambua hilo, ameona kwamba ni muhimu kuja kuitembelea timu mojawapo ya klabu kubwa sana barani Afrika ambao ni sisi, lakini pia amesema pia atawatembelea wale ndugu zetu, lakini pia katika kipindi ambacho tukielekea kwenye mechi yetu ya Jumapili ambayo naye mwenyewe atakuwepo, anaona fahari kubwa kuwa sehemu ya mpira katika kipindi ambacho mpira wa Afrika unaendelea kukua sana. Asanteni sana. So, Your Excellency, I think we should take a picture.
We really appreciate for your visit, and we thank you for your kind words. Us as a club, we will continue working hard, pushing that the African football side gets to know what we are all about. We believe we are a big team and we shall continue working hard and pushing our agenda forward so that we can be successful. Thank you so much and you are welcome.
kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo. Lakini ziara hii haikuanzia hapa, ilianzia ofisi za Simba Sports Club kule Oyster Bay Masaki, ambapo Mheshimiwa Balozi wa Uingereza nchini Tanzania David Concar ambapo ametembelea ofisi za Simba Sports Club, na hii yote kuonyesha ushirikiano, na amesema kwamba yeye anapenda sana mpira na ndio maana amekuja kutembelea Simba Sports Club. Na baada ya kutoka pale ofisini na akaja kutizama mazoezi ya Simba, na ukumbuke ana mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 5 mwezi wa 11 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 za jioni. Mimi ni Jane Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Irvin Trends, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na New Turkey Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture kutoka Uturuki. Kuja hapa ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Robertinho Oliveira akiwa anazungumza hapo na Mheshimiwa Balozi wa Uingereza nchini Tanzania David Concar hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju, baada ya kuja kuwatembelea hapa Jean Baleke, lakini pia Che Malone Fondoh, Fabrice Ngoma na Ayub Lakredi wakiwa hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju, na hii ni baada ya kumaliza mazoezi yao hapa, wakiwa wanaendelea kujinoa kwa ajili ya mchezo wa watani wa jadi Kariakoo Derby dhidi ya mtani wao Yanga Sports Club ambao utapigwa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni. Jean Baleke, unajua Kiswahili sasa hivi eh? Unajua Kikongo? Anasema anajua Kikongo, anajua Kifaransa. Na hii ni baada ya balozi wa Uingereza nchini Tanzania Mheshimiwa David Concar kuja kuwatembelea hapa kutizama mazoezi yao, lakini pia kuzungumza nao. Na hii ni kuwatia moyo kuona namna gani ambavyo anapenda soka. Che Malone Fondoh wanaoita ukuta wa umeme, ukuta wa Yeriko, akiwa yuko tuli, ametulia, amefanya mazoezi ya kutosha, lakini pia Ayub Lakredi. Kwa mujibu wa wasemaji Ahmed Ally amesema tumuite Bwana Ayub. Midfield teacher Fabrice Ngoma na yeye tumemshuhudia hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju wakiwa wanaendelea kujinoa kwa ajili ya mchezo wa tarehe 5 mwezi wa 11 wa ligi kuu ya NBC, lakini pia ni watani wa jadi Kariakoo Derby dhidi ya Yanga Sports Club, Simba akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo. Jean Baleke pia unamuona hapo akiwa anazungumza na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Asha Baraka.